Fundisho linalotaka kutuambia kuna uhusiano gani kati ya Mungu leo, kanisa na Israeli, na hasa katika siku hizi za mwisho. Jana niliweka msingi nikasema kulikuwa na sababu ambayo Kristo alipotoa tamko la hekalu kubomolewa au kutoa unabii kwa lugha nyingine, alikuwa na maana nzuri ambayo ndiyo ilikuwa kwa ajili ya kuokoa ulimwengu. Na kwa njia hiyo Mungu aliufikia ulimwengu kwa urahisi, kwa sababu alipoondoa mipaka ya ukuta uliotutenga na zile baraka, akaubomoa ukuta ule uliotutenga watu wa mataifa na Waisraeli wasiwe pamoja, akabomoa kile kiambaza, ukawa na upenyo wa kila mtu sasa, wa kila kabila duniani anaweza akawa mrithi wa baraka zile ambazo Mungu alimwahidia Abrahamu na uzao wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika Kristo Yesu angeliacha hekalu liwepo duniani lililokuwa Yerusalemu, bado tungekuwa sisi wote hapa hatuwezi kuhesabiwa haki mpaka tumeenda Yerusalemu tukapata haki kutoka kwa makuhani kwa damu ya wanyama. Na alipoondoa ile traditional taratibu za kimwili zilizokuwa pale Yerusalemu, akayaingiza mambo haya rohoni, akasababisha kila mtu atakaye sasa kumkaribia Mungu anaweza kumkaribia kwa damu yake Yesu mwenyewe, na iwe rahisi kwa majibu ya kila mtu atakayehitaji msamaha wa dhambi, uponyaji wa mwili, pamoja na mafanikio duniani na uzima wa milele. Kwa namna hiyo mtu atakapokosa msamaha ameamua mwenyewe, maana urahisi umeshaachiliwa. Sema amen, amen. Amen. Na kwa njia hiyo Mungu amezuia kabisa mpaka dakika hii tunayoongea leo pasiwepo na hekalu Yerusalemu, kwa sababu pakiwepo hata sasa patakwenda kuleta conflict kwamba ni imani ipi iliyo, kila mmoja atapeleka sadaka pale, atapeleka sadaka ya dhambi ili apate msamaha wa dhambi, maana msamaha hautapata huku Dar es Salaam mpaka umefika kule. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu ili aufikie ulimwengu akalazimu aondoe zile taratibu, azibadilishe, bali ziwe za mfano. Amen. Yaani ukimsema Yesu leo utapata reference kutoka Agano la Kale. Haleluya. Ukihubiri msamaha wa dhambi utapata reference kwenye vitabu vya Agano la Kale. Lakini maandiko yale ya Agano la Kale sasa hivi hayana nguvu katika wokovu wako, kwa sababu agano lile la kwanza halikuweza kutoa msamaha kwa watu wote mpaka lilipokuja agano la pili la damu ya Yesu, ambalo halikuwa la wanyama tena, ambalo haliwezi kutakasa. Sasa limekuja lenye kusamehe na kuondoa kabisa dhambi. Na kwenye hilo agano ndipo mlango ulifunguliwa wa watu wote wa ulimwengu, wa mataifa wote, watu wa kila kabila na lugha, kwa damu yake Yesu. Sema amen. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Ufunuo sura yake ile ya 5, ukianza mstari ule kuanzia wa 8, anazungumzia juu ya kulikuwa na kitabu mbinguni ambacho hakuna anayeweza kukitazama au kukifungua au kuzivunja muhuri zake. Hapakuwepo mtu mbinguni wala duniani. Amen. Na malaika mmoja alitembea akihubiri nani anayestahili, akipiga kelele kwa sauti kuu. Hapakuonekana mtu. Maandiko yanasema hivi, naye Yohana alipoona hivyo alilia. Alilia, mtu alikuwa mbinguni analia. Alichukuliwa kwenye maono akapelekwa sasa sio tena maono, akaambiwa nenda juu, njoo huku juu, akaenda juu mbinguni. Amen. Akatoka kwenye picha ya kuona katika hali ya ndoto au maono, akaenda kwenye reality, kwenye kitabu cha 4, kitabu cha Ufunuo. Kule sasa akagundua, ala, kuna protocol ya mbinguni, kuna wazee 24, kuna wenye uhai wanne. Akajua kuna utaratibu wa utawala.
Ndipo alipogundua kuna kitabu ambacho kinatakiwa kifunguliwe, kiweze kuwaruhusu watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa waweze kuingia ndani ya hicho kitabu, wapate haki zao, wapate msamaha wa dhambi, wapate uzima wa milele. Sema amen, amen. Piga kelele, sema amen. Alipoona hamna anayestahili kukifungua kile kitabu, alilia Yohana. Machozi, mtu alilia mbinguni, ndio machozi ya pekee yaliyowahi kutokea mbinguni. Katika hiyo hali, malaika mmoja au wazee mmoja katika wazee akamwambia, usilie. Yuko simba wa kabila la Yuda aliyeshinda, naye anastahili kukifungua kile kitabu. Alipomwambia vile, tazama, akamwona mtu katika kile kiti cha enzi. Amen. Aliyekishika kile kitabu, alafu aliyeko pembeni akanyosha mkono kukichukua kitabu, naye alikuwa na amri ya kuzivunja zile muhuri. Na wale wenye uhai na wazee 24 walipoona vile Yesu amekichukua kile kitabu na kukivunja muhuri, wale wazee 24 na wenye uhai wanne walikuwa na taratibu za kupeleka maombi ya watakatifu mbele za Mungu. Wakaanguka na mabakuli yao ya dhahabu ya maombi na manukato ya maombi ya watakatifu. Wakaamka wakaanza kuimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukichukua kile kitabu na kukivunja muhuri zake, maana ulimnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na jamaa na taifa. Sema amen, amen. Ukamnunulia Mungu kwa damu yako. Wakanunuliwa watu wa mataifa wasiokuwa na agano, watu wasiomjua Mungu zamani. Lakini katika Yesu Kristo, injili ilipoachiliwa iende kwa mataifa, injili ilipofunguliwa, watu wa mataifa walipoipokea imani, ndipo pale damu ilipoanza kutenda kazi kwa ulimwengu. Mpe Yesu makofi mazuri. Nikiangalia hiyo picha tu kamili, ninakuona hata na wewe unayenisikiliza kwamba unastahili. Haleluya! Hebu piga kelele, sema ninastahili. Piga kelele, sema ni mrithi pamoja na Wayahudi. Hebu sema ni mrithi na Wayahudi. Yaani kuna baraka Wayahudi wanayo na wewe unayo. Kama wao wamepewa kitu na wewe unacho hicho walichopewa, hata na wewe unacho. Piga kelele, sema ninacho hicho walichopewa. Haleluya! Wana wa Mungu, sawa sawa. Maandiko yanasema hivi, walipoona tu anachukua kile kitabu, wenye uhai na wazee 24 wakaanguka chini. Baada ya hapo wakainuka wakiimba wimbo mpya. Wimbo unasema, wastahili wewe kukichukua hicho kitabu, kuzivunja muhuri zake, maana umemnunulia Mungu wetu kwa damu yako watu wa kila kabila. Wasukuma wamo humo ndani, sema amen, amen. Waha wamo humo ndani, Wanyamwezi wamo humo ndani, Wachaga wamo humo ndani, watu wa kila taifa, wa Kenya na Watanzania wamo. Yaani kila kabila, kila taifa chini ya jua na kila lugha. Amen. Kwa namna hiyo, kwa damu yake wamenunuliwa, wamekombolewa, wamesamehewa, wamefanyika warithi, wamefanyika wana, watoto wa Mungu, wamefanyika kabisa uzao mteule, watu wa miliki ya Mungu, watu ambao wanaitwa watakatifu, ambao Mungu aliwaona akawachagua kabla ya misingi ya ulimwengu, akawachagua akawaita tangu kabla ya misingi. Hawa wanaonekana hapa, wengine wanasemekana walikuwa wamezaliwa kwenye umasikini, lakini katika Kristo Yesu position ya umasikini kwako iliondolewa kwa sababu ya ile damu. Haupo tena katikati ya hao wahesabikao wanalaana, haupo katikati ya hao wanasadikika wataenda jehanamu, haupo humo. Piga kelele, sema amen. Nyanyua mkono juu, sema na mimi nilikuwepo ndani ya kile kitabu. Haleluya. Maandiko yanasema hivi, ukawafanya hao watu wa mataifa na lugha na jamaa, ukawafanya kuwa makuhani na ufalme kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Ndivyo andiko linavyosema Yohana ule Ufunuo sura ya 5 mstari wake wa mwisho wa 10. Nao wanamiliki, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Kumaanisha hawatakuwa watumwa juu ya nchi, hawatamilikiwa na waganga na wachawi juu ya nchi, hawatamilikiwa na laana na vitu vinavyotokana na miungu mingine. Watamiliki, watakuwepo juu ya nchi, sio kama watumwa, bali kama watawala. Pigia Yesu makofi mazuri, Shangilie kwa makofi na vigelegele vizuri. Sema na mimi amen, amen. Sijui kama upo katikati ya wanaonisikiliza. Nataka unisikilize kwa makini. Hekalu liliondolewa, wewe ndio ukafanywa kuwa hekalu. Tunaenda sawa sawa, ili mahangaiko yako yasichukue muda kupata majibu. Unanisikia watu wa Mungu? Yaani kuna namna ambayo mimi naona watu wanaweza wakapambana na kitu kidogo ambacho hakina mashiko kabisa, hakina kabisa msingi, hakina mahali pa madai ya kisheria kabisa ya kiroho, kwenye eneo la magonjwa au maskini. Mtu anaweza akahangaishwa hapo kwa miaka, anaomba afunguliwe, anatamani atolewe hapo kwenye hicho kifungo. Wakati huyo huyo mtu wakati wenye uhai wanne na wazee 24 wanainuka, wanamwimbia huyu mtu aliyoko hapa wimbo mpya kwamba umestahili wewe kukifungua hicho kitabu na kumnunulia Mungu kwa damu yako hawa watu. Hawa watu wanastahili juu ya nchi sahihi kuitwa wanaoitwa makuhani kwa Mungu. Maana yake wana majibu ya Mungu ndani yao. Wana majibu ya watu wa dunia. Haleluya. Mnaweza mkaleta solution duniani juu ya mambo yasiyowezekana. Piga kelele, sema amen, amen. Natamani iwe hivi katika akili yako. Wacha mambo tu kwa ajili ya rohoni, lakini hata kwenye akili yako uyaelewe haya. Kwa sababu akili ikikataa kuelewa hata rohoni hautaelewa. Biblia inasema alipofufuka kwa wafu akawaambia hivi, alipowatokea akawaambia, haya ndio maneno niliyowaambia nikali pamoja nanyi, ya kwamba lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa, manabii na Zaburi. Kisha akawafungulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Na mimi natamani akutupa akili tukose ufahamu, tupate akili kidogo. Sema amen, amen. Na ile akili kuelewa maandiko yatupeleke kwenye urithi wako, yatupeleke kwenye utawala, yatupeleke kwenye umiliki. Mimi nikimwangalia Myahudi katika ile nchi, namtafuta na Mkristo atakayefanana na wale watu, nakuta Mkristo anahangaika anadai yeye anayo laana. Tena anasema ni mrithi wa laana. Tena anahangaika kutafuta suluhisho la hiyo laana katika vitu ambavyo haviwezi kumsaidia. Hebu nikupe akili, mtu wa Mungu, sema amen, amen. Hebu chukia kuwa mtumwa wa kitu ambacho unacho. Usikitafute mbali, unacho hapo. Kama ni baraka ya mwili, ya afya, unayo. Sema amen, amen. Hebu shike huu mwili, sema huu mwili ni hekalu la Mungu. Na Mungu Baba, Mwana na Roho wanakaa ndani yako. Na atakayeharibu huu mwili ataharibiwa. Kuanzia leo kila ugonjwa umeshaingia eneo la uharibifu. Kila ugonjwa wa aina yoyote umeharibiwa kwa jina la Yesu. Amen. Sijui kama kuna ugonjwa unaweza kukaa kwenye huo moto. Biblia inasema huo mwili ni hekalu. Mnakumbuka Yesu aliingia hekaluni akawakuta wanaofanya biashara. Biblia inasema akapindua meza zao na hao wanaobadilisha fedha, alafu akashika sijui ni kitu gani akaanza kuwachapa, akiwapiga na kuwafukuza wote waliokuwa wanafanya biashara. Kisha akawaambia, nyumba ya baba yangu haitakuwa pango la nini? La wanyang'anyi. Hii ni kumaanisha mwili wako sio mwili unaotumiwa na wachawi, sio mwili wa majini kukaa ndani na kusababisha wewe kuwa masikini duniani. Haitawezekana. Kuna kitu kilichoingia ndani ya mwili wako kinachosema hii ni nyumba yangu, na kila kinachoingia ndani ya huu mwili kufanya biashara ya kipepo lazima kiadhibiwe, lazima kipigwe. Piga kelele, sema amen. Geukia jirani yako mwambie kila ugonjwa umepigwa. Haleluya. Haiwezekani tutalala kwa maumivu tuamke na maumivu, haiwezekani. Lazima tukubali. Sema amen. Lazima tuamke kwenye usingizi, tujikubali. Tusijue tuseme.
Yaani ifike mahali mtu akikwambia wewe maskini, unashindwa kumwelewa huyu bwana hajui wewe ni nani. Unamshangaa, unamuuliza una matatizo ya akili. Kwa sababu utajiri kwanza ni kujikubali. Kabla hujaweka hela mfukoni, jikubali. Afya lazima kwanza ujikubali. Sikiliza maneno yangu, tega sikio lako, zisikilize kauli zangu, zisiondoke machoni pako, zihifadhi ndani ya moyo wako, maana ni uhai kwa wale wazipatao na afya ya mwili wao wote. Kwanza unaanza na neno. Ukishalijua neno, huu mwili ni afya, yani unatii tu kile ulichokisikia kwenye neno. Tunaenda sawa sawa. Biblia inasema hivi juu ya Zaburi 107 mstari wa 17, wapumbavu katika ukosaji wao hujitesa. Wapumbavu wanajitesa. Wakiwa wapumbavu, Biblia inasema nafsi zao zinakinai kila aina ya chakula, wanayakaribia malango ya mauti. Sasa unasikia neno alafu moyo hautaki neno. Kitendo kile utaingia kwenye kukaribia malango ya mauti. Lakini Biblia ikasema mwishoni, wakamlilia Bwana katika dhiki zao, Bwana akawaponya na magonjwa yao, akalituma neno lake likawatoa katika maangamizo yao. Naomba ili neno lije hapa. Popote mahali unapofikiria wewe ni mnyonge, toka katika hilo eneo, wewe sio mnyonge na mdhaifu. Toka mahali ambapo unajiona wewe ni masikini, jione mimi sio masikini, kwa maana maandiko yanatuambia na aliye masikini aseme mimi nani? Tajiri. Kama maandiko yanakufundisha hivyo, kwa nini unajiita masikini? Muulize jirani yako, wewe ni masikini bado? Hebu piga kelele, sema masikini akae katikati yetu. Haleluya. Sema kwa sauti amen. Maandiko ni pumzi ya Mungu yaliyochukuliwa yakawekwa kwenye neno. Kwenye amri ya kwanza anasema Shema Israeli. Anasema sikia e Israeli. Akisema sikia, maana yake maneno yale uyasikiayo ni pumzi. Amen. Ni uhai. Yakiingia kwa mtu hayaji kama kitu kilichokufa, kana kwamba hayana uwezo wa kutenda. Ukisikia maana yake kuna pumzi. Ile neno Shema ina pumzi ndani. Ile sauti ni uhai. Maneno nayowaambia ninyi ni uzima. Yesu anasema. Haleluya. Kwa hiyo natamani isiwe kanisa limekaa mahali watu wasikii. Baraka tulizo nazo hazina tofauti na Waisraeli walioko kule duniani. Unajua kwamba Mwisraeli wala hana haja ya kukariri maandiko yote ya Biblia. Wale jamaa wana maandiko machache sana. Na katika hayo machache wameamshwa duniani kuwa viongozi wa kutawala vitu ambavyo walio na vitu hawawezi kuvitawala vya kwao. Netanyahu aliwaambia wale washika sheria wa Marekani wako 200 sijui na ngapi, akawauliza walio na simu hapa mkononi nani? Wakasema tunazo simu. Akasema kila aliyeshika simu mkononi ameshika kipande cha Israel ndani ya mkono wake. Hii ni kumaanisha huwezi ukajificha kwa Myahudi. Hata hiyo TV ya nyumbani mlionayo hiyo izime, lakini TV ile speaker unayokaa unasikiliza inageuzwa inakuwa microphone. Wanakusikiliza ukiwa kitandani na umezima TV yako. Kwa hiyo usijifikiri uko sawa. Myahudi anataka kujua umelala, umeamkaje. Halo? Na mmeteremshiwa bei mpaka simu za kukopeshwa mnazo, ili wajue tu wewe ni nani unayeongea kinyume na wao. Ndio maana unasikia viongozi wa nchi zilizoko majirani wanaojaribu kunyanyuka kidogo na Israel wanauawa kirahisi. Maana hata wakijaribu kupambana hawawezi. Unachaguliwa leo umalizi masaa 24 umekufa. Kwa nini? Kwa sababu kila walicho nacho kiko kwenye mikono ya Wayahudi. Unaelewa na watu wa Mungu? Yaani hata ukienda kwa dentist kwa Wayahudi, nyinyi ni viongozi wakubwa wakubwa, mnasema mimi specialist wangu ni fulani fulani, umetekwa nyara. Wanakuwekea kitu kwenye jino humo. Kila maneno yako yanatafsiriwa. Ukiongea Kimasai wanayatafsiri Kiebrania. Ujifichi. Miwani ukivaa, oh, mimi tatizo la macho, unatengenezwa miwani. Walichukuliwa tu wakafa hapo Hezbollah. Simu hizi za walkie talkies.
Walijua ni salama, ni salama kuliko simu za mkononi hizi za Samsung. Hizo walkie-talkie hizo tu zenyewe zina mabomu ndani. Walijua sasa wako vizuri, wakiwa masokoni, wakiwa kwenye gari, walikufa. Kwa nini wawe na akili Wayahudi hivyo? Alafu kuna Msukuma hapa anatafuta chakula na hapati, na amejazwa Roho Mtakatifu. Mwangalie jirani yako, mwambie kwa nini unateseka kabla na wakati unatakiwa utawale. Tatizo liko hivi, amjikubali. Mnanisikia nyewe watu? Siku moja nilikuwa natembea barabara ya Sinza hapa kutoka Shekilango, napanda juu, niko na gari langu, nikakutana na kundi la watu limetoka kwenye ibada Jumapili. Kila mtu amebeba chupa mbili tatu za maji. Nikajua kuna tatizo la maji Dar es Salaam. Kumbe sio tatizo la maji, watu wanachukua maji ya nini? Ya upako. Nikagundua hawa watu hawajui hayo maji chini yameandikwa expire date. Sasa kama yana expire date yatakwenda ku expire tumboni tu. Kwa hiyo ukombozi wa hayo maji ni wa temporary, hautakusaidia. Biblia inazungumza kwamba hatukukombolewa kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani. Damu ya thamani ndio iliyoleta ukombozi isiyo na mawaa. Leo mimi nakwambia ukweli, Wakristo ndio wamezidi kuwa wagonjwa hata kuliko mpagani. Nakueleza ukweli, wagonjwa tena ndio masikini wengi, mpaka unajiuliza anaomba nauli ya kutoka Mbezi aende Magomeni, na ametoka kwenye maombi ya kufunga mwezi mzima, na hayo maombi hajajibiwa. Ni kwa nini yasijibiwa? Alishajibiwa, anayo majibu yake, lakini anayakataa, anayaita majibu yake. Mimi unajua Mungu ameniandalia, lazima nipite kwenye mapito, lazima niingie kwenye moto ili nitokezee baadaye. Ukijitamkia hivyo, Mungu akuendeleze hivyo hivyo ukakae kwenye moto huo, kwa sababu ni Mungu ameruhusu. Umesema Mungu ameruhusu, kwa nini unamwomba Mungu utoke? Mgeukie jirani yako mwambie, wewe unaweza kudhubutu kweli kuambia watoto wako wateseke kwanza ndio wafanikiwe baadaye? Haiwezekani. Ninatafuta mimi saa hizi nawekeza kwa ajili ya watoto. Ndivyo Mungu alifanya hivyo kwa ajili yako, akawekeza kwanza kabla hujazaliwa wewe, ili baraka za Abrahamu, Isaka na Yakobo zimilikiwe na wewe hata kabla hujazaliwa. Piga kelele, sema amen nzuri. Hebu twende tukubaliane kwamba mimi na wewe tuko kitu kimoja sasa. Fungua Waefeso. Waefeso, haleluya. Nianze sura ya 3. Sura ya 3 mstari wa 5 inasema hivi: siri hiyo hawakujulishwa wanadamu katika vizazi vingine kabla hapo, kama walivyofunuliwa mitume wake watakatifu na manabii zamani hizi katika Roho. Ilikuwa ni siri. Hiyo siri tuiangalie ni ipi iliyofunuliwa, ya kwamba wa mataifa ni warithi pamoja nasi wa urithi mmoja. Watu wa Mungu, tunaona hiyo lugha? Hebu sema wa urithi mmoja. Hebu tuondoke kwanza mbinguni. Mnataka kwenda mbinguni haraka. Yesu akupigwa kwanza uende mbinguni. Amen. Kuna sacrifice mbili zilizotoka kwenye mwili wake. Moja, damu yake. Amen. Ya pili, mwili wake kupigwa, kuharibiwa. Ndio maana tunashika mkate tunasema huu ni mwili wake. Kisha tunashika kikombe tunasema hii ni damu yake. Hivi viwili kwa pamoja vinazungumzia maisha yako ukiwa duniani na baada ya duniani hapa. Haleluya. Sasa kama vilifanyika katika mwili, akavuliwa nguo, akapigwa mijeledi, surely utapigwa duniani. Yaani jielewe, hutapigwa. Chochote kitakachotengenezwa kukupiga hakitaweza, hakitafanikiwa. Ni ushike mwili wa Yesu niseme huu ni mwili wake uliotolewa kwa ajili yangu. Kuanzia leo kitu chochote kilichokuja kwa mwili huu hakitanipiga tena, maana Yesu alipigwa. Nimeshika ile ule sipigwi duniani.
Nakwambia kabla sijaamka asubuhi, ziko ripoti njema zinazokuja zitakazoanza kutangaza baraka za watoto wako, zitatangaza mafanikio. Yaani before hata kujapambazuka, kabla jiwe halijasogezwa, nataka nikwambie kuna good news itakuja mlangoni mwako. Maana Yesu aliyepigwa hawezi ruhusu upigwe tena. Huu urithi wa mwili unahusu mpaka akili. Mathayo 8:7 inasema hivi, kabla sijaendelea kwenye Waefeso, inaruhusu akili. Sema amen, amen. Sijui kama naeleweka. Mathayo 8:17, ili litimie lile neno la nabii Isaya akisema, mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Haya maneno mawili, kuna magonjwa na kuna udhaifu. Udhaifu ni maisha, unapambana kwenye akili, unajitahidi kupanga, unajitahidi kutengeneza miradi, mambo utakayotengeneza ya kuleta faida kesho, alafu unaishia hewani. Hiyo akili ya kupoteza na usifanikishe ndoto zako, hiyo asili ya kupungukiwa mipango haikutimia. Amen. Piga kelele, sema lazima itimie sasa. Nye watu wa Mungu, huwezi ukasema nitajenga alafu isijengeke eti kwa sababu kampuni imekufa. Haifi. Milango ya kampuni yako uliyoanzisha kuendelea hakuna atakayefunga. Wameimba watoto hapa nikashangaa. Hautafunga tena, wakaimba lugha ngumu nikaifurahia. Wakasema huo mlango ni mkubwa, haufungiki, hakuna atakayeufunga huo. Na mimi naamini kama umeanzisha kitu chochote, hata kama ni nyanya, utazipanga barabarani, hautabakia kwenye nyanya. Utafika mahali utafungua biashara inayokwenda kuwaleta mataifa yote kukutafuta wewe. Piga kelele, sema nayaweza mambo yote. Huu mambo ya kusema oh, mtumishi mimi nimemaliza na sipati kazi, hiyo lugha sitaki nione kwa mtu aliyeamini, kwa sababu haipo. Piga kelele, sema haipo kwangu hiyo lugha. Sema katika jina la Yesu, akili zangu zimetengenezwa ili kufikiri vizuri, kupanga vizuri na kutenda vizuri, na hakuna wa kunizuilia. Hilo ni eneo la Yesu amevaa ile taji. Bwana watu wa Mungu, lile ni eneo miiba imesokotwa, masumbufu yako, mahangaiko ya maisha, ule nini unywe nini, mapambano ya maisha kila siku. Ukishika mtaji unapotea, ukijaribu kuanza hii kazi inakufa, unajaribu kujenga inakataa, unanunua magari yanapotea. Nikutana na mama mmoja hapo Kenya, mama mtu mzima, kaenda kukopa benki hapa Kajiado, kakopa mkopo, kaenda kufungua bucha ya kuuza nyama. Mama Mkikuyu, pesa kachukua, anajua anaenda atafanikiwa, alafu anaweka nyama bucha, wanakuja wateja, mama bwana asifiwe, habari ya kwako mzuri, mbona umekaa hapa na nyama hakuna? Anasema nyama zipo. Akiangalia nyuma alipotundika hazipo, zimeenda wapi? Namna aliyevunja hakuna aliyeingia hapo akaiba. Kwa hiyo mama akajaribu kujitetea kwenye maombi yake, maana sisi Wakristo tunajua kujitetea kwenye maombi yetu, lakini hatujitambui. Unanisikia ni watu wa Mungu? Unaweza ukajitetea kama hujitambui, utetezi wako unaonekana uongo. Jitambue, sema amen, amen. Hebu piga kelele, sema najitambua. Mimi ni mwana wa Mungu, ni mzaliwa, ni mtakatifu kwa Bwana. Haleluya. Mama alipoona bucha sasa haiwezekani, kapesa kalichobaki akanunua haisi, ichukue abiria kutoka boda ya Namanga kuwapeleka Nairobi, iwalete kutoka Nairobi Namanga. Yeye akiwa katikati ya mji hapo, kati ya Nairobi na Namanga, Kajiado. Ile gari yule aliyechukua alipoambia nitaleta pesa kiwango fulani mama kila siku, tangu alipochukua gari hakuwahi kuleta shilingi moja. Uliza yule dereva, vipi? Ameshindwa.
Hana nguvu. Yule mama nikamwambia haiwezekani. Ni wewe ni Mkristo wewe? Haiwezekani. Forever haiwezekani. Yaani mimi sikuombei, njoo nikwambie kitu cha kufanya. Nikamwelewesha, nikamwambia huu ujumbe huu hapa ni wewe. Maneno haya ni wewe. Maneno haya yaliyosema hapa ni wewe. Nabii aliyosema kuhusu wewe katika Kristo ni wewe. Haya maneno ni wewe. Hebu sema kuanzia leo, yule mtu aliyechukua gari langu alete na faida ya gari langu kwa mwaka mzima. Leo yule jamaa kulala usiku. Akulala, akaleta na gari la pili alilolinunua kwa mtaji wa hii gari. Akipiga magoti, akilia, akimwambia mama nisamee, maana nimeambiwa nisipoleta mpaka asubuhi ninakufa. Na mimi nataka iwe hivi. Hakuna atakayegusana na watoto wako, hakuna atakayegusana na mtaji wako. Na kama kuna anayejaribu kutembea aguse baraka yako, sisi leo tunatangaza hivi, kama Wayahudi walivyo, watakufuatilia mpaka nyumbani, watakufuata mpaka shimoni, watakufuata mpaka angani. Popote utakapoenda kujificha watakufuata tu. Na mimi natuma ujumbe huu kwa adui anayekufuatilia, wewe ambaye ni mteule, wewe ambaye ni mtakatifu kwa Bwana, wewe ambaye ni mzaliwa, wewe ambaye ni mrithi. Kama kuna mtu yoyote anayetumia miungu kukutesa wewe na watoto wako, wacha nilitume neno hili, litakwenda kama kombora, litaenda kama moto ulao, litaanguka juu ya milima yao, litapita mpaka kwenye mashimo walipokaa. Piga kelele, sema amen. Haiwezekani Wayahudi waicontrol ndege ya Rais Ibrahim, helikopta, anayesema tutamwangamiza Israeli. Mwisraeli akasema helikopta hiyo waliotengeneza wale wao wajui. Akaenda mtu kijana mdogo na laptop yake, akailetea hewa mbaya, mawingu na upepo, helikopta ikaanza kucheza dance. Nyingine zikawa zinaenda vizuri, wanauliza huko mbona mna dance? Anasema hatuelewi hali ya hewa. Alafu pilot anajaribu kuicontrol iende kwenye uwanja, inakataa, inaenda porini. Nakwambia tutawachezea hawa jamaa wanaocheza na maisha yako kuanzia leo, wanaocheza na mtaji na baraka, wanaocheza na afya yako, wanaocheza na wewe usifikie maono yako. Piga kelele, sema lazima wahangaishwe sasa. Piga kelele, sema wapigwe kwenye milima yao. Sema tunawafuatilia kwenye mashimo. Hivi juzi jamaa hawa wametengeneza mashimo huko chini ardhi 260 futi chini ya ardhi, no mita 260 chini ya ardhi, concrete kama hii imemiminwa hapa, wameweka sijui ya inchi ngapi, concrete ya mita, yani zege inasakafiwa tu, hakuna mahali penye karumu, mpaka imefika mita 260 ndio nyumba zikatengenezwa huko chini, ili hata bomu lisiingie hapo, hata bomu la aina gani halipiti hapo. Wakasema hamna kitu Mwisraeli atafanya. Kumbe wajamaa wamegundua jinsi ya kutengeneza bomu linalochoronga concrete. Na mimi natengeneza bomu la aina hiyo katika maadui zako. Popote walipojichimbia chini kiwango gani, bado nguvu ya lile jina la Yesu litawafuata huko walipo, litawakumbuka huko. Adui yako hatasalia hata mmoja, hawatajificha tena. Piga kelele, sema kama alivyo Mwisraeli ndivyo nilivyo hapa. Halo. Nasikitika tu kwamba tunajiona hatuwezi, hatufai, wanyonge, tena na tunaimba wimbo nikumbuke, kama Mungu amesahau. Mwangalie jirani yako, mwambie wewe ni mzaliwa. Piga kelele, sema tena mrithi. Ongeza sauti tena mwenye agano. Piga kelele, sema damu iko juu yangu. Si ndivyo inavyokaa? Si ndio Wayahudi walivyosema hivyo jamani? Walimwambiaje Pilato? Damu yake ije juu yetu na watoto. Na sisi walokole tunasemaje? Wayahudi walifanya nini? Walijilani. Hivyo lugha wewe kweli kwa mdomo wako Myahudi amejilani kusema damu ya Yesu ije juu yake. Kwa hiyo damu ya Yesu imemletea laana Myahudi. Mtu anakufundisha jinsi ambavyo utachukua ili ini Nilikuwa nawaambia watu, nimekuwa nikilima mahindi kwenye shamba moja. Hayo mahindi eka kama 300, sio la kwangu, la Myahudi mwingine. Anaitwa Paul. Namuuliza, haya mahindi mnatengeneza kuwa chakula? Huyu akasema hapana, haya tunatoa petroli. Hatununui petroli hapa, tunatengeneza mafuta ya gari. Kwenye status yangu ya wiki hii, nafikiri Sunday au Saturday iliyopita, nimeweka kwenye status, Myahudi anatengeneza nyama kutoka kwenye mmea. Nyama. Wewe fuga ng'ombe, sisi tunachukua majani tunatengeneza nyama, tunatengeneza mayai. Na ukitesti mayai, ukivunja mayai, ukimwaga mayai na kiini chake mayai, na uwezo ukasema sio mayai. Anatengeneza nyama ya samaki, anatengeneza maziwa kwenye mmea, mmea kabisa. Wewe unaona haiwezekani, mwenzako anakuambia hii ndio opportunity. Wewe ya kwako isiwezekana, yetu inawezekana. Na mimi nataka watokee watu hata kwa watoto wako waingie mahali ambapo watafanya kitu ambacho hakijawahi kutokea, iweko kwenye historia, hata uzao huu wa huyu Mayala umefanya kitu. Sasa wakoko kila siku anaomba ajira, ana ajira, ana ajira, ajira. Hebu gundua. Maandiko yanasema ili litimie lililonenwa na nabii Isaya kusema, mwenyewe alitwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Haleluya. Hebu nenda extra kwenye eneo la uelewa, ukubali mwenyewe, ujielewe mwenyewe, ujijue humu kimaandiko. Usijijue kwa watu wakikuangalia, jijue kimaandiko. Nawaambiaga wapendwa wa nyumba ya Abrahamu popote ninapokuwa, Wayahudi wana maandiko machache. Mmoja, ninyi ni mzao mteule. Wanaambiwa hivyo tangu utoto. Ninyi ni mali ya Mungu. Ninyi ni taifa la Mungu takatifu. Myahudi anasema alafu anaambiwa ninyi sio kama wale ambao sio Wayahudi. Wakitoka kwenye hilo eneo la ufikira za utotoni kwamba mimi ni kabila la Mungu, mali ya Mungu. Wakitoka hapo wakienda darasani, anafanya kila kitu vizuri kuliko wengine. Kwa nini? Kwa sababu uelewa wa kukubali na ukiri wa kukubali upeleka upepo wa transformation, umbadilisha mizunguko ya ufahamu unaoingia kwenye kushindwa unapelekwa kwenye kushinda. Na unaweza ukakaa kama unaandika, ukaandika, ukaandika masaa, vitu unavyoviandika watu wakashindwa kule umevitoa wapi. Kwa mtu mmoja hapa Tanzania alikuwa amesoma sana, elimu yake kaenda mpaka Uingereza akapata degree zake za kutosha, yeye na mke wake wakarudi hapa, mke akapata ajira, mwanamume akakosa ajira. Mshahara mama ni mzuri, mwanamume anamtegemea mama sasa kutunza familia. Maisha yameenda mpaka mama akaanza kumuona, wewe mwanamume umekuaje? Yaani umeshindwa kutafuta kazi kweli? Yaani unangoja mimi ndio nikutunze, nikupe na nauli, nikupe na sadaka. Hebu jitume. Mwanamume anajituma wapi? Na ni msomi kuliko mke wake. Msomi hasa. Nakuja kukutana naye, ananiambia, mtumishi, mambo yamegoma. Huu ni mwaka wa ngapi sasa hivi tangu nimemaliza chuo Uingereza, nimerudi sipati ajira. Nikamwambia, bro, unajitesa hapa sasa hivi, wewe ni kichwa, wewe ni mtawala, wewe ni mmoja katika watawala warithi. Nikamwambia hivi, Wagalatia 4 inasema mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote. Usikubali wewe kujiona kama ufai, uwezi, na kwamba unapitia majaribu na ukakubali majaribu ni sehemu yangu. Maana hiyo elimu kwa Wakristo nayo imekuwa kama elimu iliyokomaa ikaota mvi kama za kwangu, kwamba majaribu ni sehemu ya kwangu, ni maisha ya Mkristo, lazima upitie. Wewe nani amekwambia ni lazima? Kuna watu wanapita kwenye maisha mazuri bila kujua njaa ni nini duniani. Tena hajaokoka, alafu wewe unasema mlokole lazima apite katika moto. Unawezi kufanikiwa katika Mungu bila Na mtu anasema amen kwenye haya mahubiri. Nakwambia nitafunga mdomo kwa kamba ya viatu isiyokatika. Sitasema amen kwenye haya mahubiri. Yaani mimi nipite. Oh, wengine wanasema lazima upite kama Ayubu. Ayubu alikuwa mkamilifu, lakini alipopitia, wewe unajua maumivu ya Ayubu, unazungumza tu. Na unajua alichokikosea Ayubu. Unajua dhambi ya Ayubu. Wanatheolojia wote nimeshawahi kuwauliza, hawajawahi kuiona dhambi ya Ayubu. Na Ayubu alifanya matoba 10 times, anaomba toba mara 10. Hakuna toba iliyojibiwa. Mpaka Ayubu alipopata akili ni wapi alipokosea, akatana, akarudi kwenye njia ile aliyoiacha. Mnajua ni wapi aliacha? Nani anajua hiyo? Wachache, naomba daktari usinyanyue. Nani anajua hiyo? Wote hatujui. Soma sura ya kwanza Ayubu, utasikia hivi: na wana wa Mungu wakajihudhurisha mbele za Mungu. Sawa eh? Lakini Ayubu hakwenda. Alienda wapi? Wenzake wanaenda mbele za Mungu, yeye alienda wapi? Nafasi yake akachukua adui yake. Adui anakaa kwenye kiti kule pamoja na wana wa Mungu. Mungu anaanza kumuona adui, wala ashughuliki tena na kitu kingine. Umetoka wapi hapa? Umemwona Ayubu huko. Tunaelewana? Ayubu amefanya nini? Ameacha kwenda na wengine, kajenga madhabahu nyumbani kwake. Ameanza kutoa dhabihu na sadaka nyumbani kwake. Anawaombea watoto wake na kuwatakasa nyumbani kwake. Mbele za Mungu haendi. Kuja hapa kwenye hivi viti vimejaa hapa, hawaji. Wanataka maombi ya kuombewa kwa mbali. Sahau ndugu. Jihudhurishe hapa, hata kama kuna wajinga, unakubali kukaa pamoja na wao. Hata kama umefanikiwa sana, bado hujafanikiwa lolote, bado hujatajirika, bado wewe ni maskini sana. Nenda mbele za Mungu na wengine bado. Usijiite wewe umeshafika mahali, umeshatajirika sana na mabilioni. Figo moja ikiondoka hapo unaanza kutetemeka. Maombi. Maombi, si tunawaona? Si ni kweli? Hata figo ni kitu kingine. Sukari tu. Sukari ni kiboko yao. Sukari nani kibabe? Kasukari kanaambiwa usile mchele, usile ugali, usile hivi. Yaani vitu vitamu vyote na unayo hela. Sasa mateso haya. Unaona jamaa anakata mbegu ya nyama hapa anakula vizuri. Unaangalia hivi, hakuna. Hakuna. Na ukiombewa huponi. Lakini njoo kaa kwenye vile vitu ulikuwa unakaa zamani. Utashangaa tu kale kauwepo kama magonjwa kanapotea kenyewe. Kanaondoka bila hata maombezi, kanakimbia hata bila mtu kukuwekea mikono, hata utabiriwi na nabii. Utashangaa mwili wako unageni nguvu, hata ile dawa ya kila siku na meza haumezi. Mgeukie jirani yako mwambie, na wewe umenyimwa nini? Unakula vyote au mboga? Mungu atusaidie. Alafu mtu anakuambia, vumilia kama Ayubu. Sivumilii. Maandiko yanasema mpingeni naye atafanya nini? Akikuletea idea ya kuachana na Mkristo mwenzako, mwambie wewe achana na mimi. Oh, ile kanisa, achana na mimi. Mchungaji wako ana upako, achana na mimi wewe. Mimi nitaabudu hapo hapo. Sema amen, amen. Piga makelele, sema amen. Aya ya. Okay. Ayubu alipogundua akarudi kwenye fellowship na wenzake, kila kitu kilichoharibika kilirudi. Lakini toba hakujibiwa hata hii. Na watu wanakimbilia toba, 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 tena wanatubu mpaka ina mauzi. Unatoba mpaka ina mauzi. Tubu kwa dhambi ya babu yako. Kwani ulishawahi hata kumuona? Hujawahi kumuona, unatubu nini? Mnamsingizia. Babu mwenyewe ameuza ndizi kule Bukoba, amekusomesha. Kauza na shamba la urithi ili usome. Leo unaambiwa dhambi ya babu yako inakufuata. Tafadhali tena kalimwagie maua wiki hii. Cha huo ujinga huo. Usimlaumu huyo mzee. Kama sio yeye ungesoma. Hata kama alikuwa mlevi, pelekee na sadaka bado, hata kama bado anakunywa. Mwambie mzee kaongeze chupa nyingine. Unamlaumu wapi? Nye, mnafika mahali mpaka yule baba unamsahau, unamchukia. Mimi sijui. Mimi naye baba mpaka leo yuko hai. Yuko hai na tunaongea. Ana miaka karibia 100 sasa. Na yuko fiti, yuko vizuri na miwani yake na anapiga feki.
Lakini Mkristo anakufa mapema. Yule mzee amekazania tu, mimi ni mzao mteule. Si ni Myahudi, mimi ni mzao mteule. Hapo kuna Wakristo wanasema Wayahudi walijilaani. Nani anakuambia damu ya Yesu inalaani watu? Ije juu yangu na watoto wetu. Ndio maana kila Myahudi tamko lile moja linawaletea kila mahali wakienda wanafanikiwa. Popote wakienda lazima wafanikiwe, popote. Na mimi nakiri na wewe kila siku, damu ya Yesu ije juu yangu na watoto wangu. Hebu kiri kwa jina la Yesu, sema damu yake ije juu yangu. Ongeza kelele, sema ije na watoto wangu. Amen. Usiwalaumu Wayahudi walichokisema pale kwa Pilato. Maana siku ile ilikuwa ni ya Pasaka. Walihitaji damu kwa ajili yao na watoto wao. Tunaelewa na watu wa Mungu. Anasema kabisa damu hii ni damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wote. Na jamaa wakasema tunaitaka hiyo damu. Amen. Haleluya. Yaani hiyo siku hiyo damu inapokwenda kumwagika, Wayahudi walitafuta hiyo damu. Leo kuna mtu anamlaumu Myahudi kwa nini amemuua Yesu, si ndio? Si kila mmoja anamlaumu, oh, Wayahudi walimkataa Yesu, ndio maana, oh, ndio maana. Wewe unaweza shindana na Myahudi mmoja. Geuke jirani yako, mwambie unaweza kufanya mahesabu na Myahudi. Kwenye medicine wako vizuri. Amen. Kwenye agriculture, kwenye mambo ya jeshi, mambo ya electronics. Sasa hivi kwenye mambo ya communication system usifanye mchezo. Kijana wangu wa kwanza alipokuwa anasoma Uingereza akiwa na miaka 17 aliniambia, "Dadi, mimi nimeshawahubiria Waarabu wote. Wewe hangaika tu na kutembea na magari na maspika." Alikuwa ananihurumia. Nikamwambia kwa nini? Akasema mimi nimetengeneza program, nimeingia kwenye simu za Waarabu zote na nimewawekea maneno kwa Kiarabu na yenye sauti kuambia tubu, muamini Yesu ni Mwokozi na anarudi upesi. Akizima simu inaongea, akiwasha inaongea. Wakitaka kuiondoa haiondoki. Hizo simu zilikuwa ni BlackBerry. Ilibidi wazikatae zote Waarabuni. Akaniambia nimemaliza. Wewe bado unahangaika tu na Waswahili kwa tafuta na speaker. Nikasema ni kweli, bado akili yangu inatia andiko moja nasema utakwenda kila kona za barabara na kwenye njia pembe za njia utawaambia watu waingie kwenye sherehe yako. Kwa hiyo acha mimi nitembee huko barabarani. Wewe umemaliza kwa sababu umesoma. Mimi sijasoma hiyo mambo. Amen. Na mimi natamani dada yangu mimi aliyoko mgongoni bado tuko naye, yuko hai. Yeye ndiye anayetengeneza mbegu zilizokuwa za ngano. Nafikiri sasa hivi anaendelea anatengeneza ngano inayovunwa baada ya wiki mbili. Unapanda siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, wiki ikimalizika unavuna wiki mbili. Yuko mpaka leo anakula pesa ya hiyo ngano. Imepandwa sana Ukraine, wapi, kila mahali. Urusi inavuna, hakuna njaa huko. Mtoto wa shangazi yangu anaitwa Lisa, yeye ametengeneza nyanya inakuwa refu kama mti. Inavuna mwaka mzima. Sisi tunasubiri nyanya za kuwekea fito vimiti mpaka kesho. Tutavuna, tutatajirika lini? Mwambie mwenzako damu ya Yesu hiyo. Halo? Damu ya Yesu sema iko juu yangu. Yaani hata ukiwa wa ovyo ovyo kwa watu, lakini ukishatamka tu damu ya Yesu inakuhamisha. Inakutoa kwenye uovyo ovyo, inakupeleka kwenye watu wakubwa. Inakuingiza kwenye watawala. Ndipo tumesoma kwenye kitabu cha Ufunuo zile ile 5 mstari wale wa 8, wa 9, wa 10, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani, ukawanunua kwa damu yako. Kule kwenye 12 Ufunuo wa Yohana mstari wa 11 anasema unao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Yaani kwenye kile kitendo wewe uliyemwamini Yesu, ile damu ikishakuja juu yako, finish. Kila adui yako umemshinda. Kila wanaojipanga kinyume na wewe walishashindwa tayari. Yaani wakijifikiria kukutafutia mabaya hawataweza tena. Wakikaa kwenye kikao mahali wakupangia mabaya hawataweza. Mnanisikia watu wa Mungu? Kuna watu mimi walikuwa wananipigia simu. Wanasema mtumishi niombee. Kuna watu leo mchana watakaa kwenye kikao wanijadili kwa ajili ya kuniua. Naambia yule mwenyekiti anayekaa kwenye hicho kikao na wenzake, kuanzia saizi kuna neno limeshawapiga. Na kweli wakienda kwenye kikao hivi anakufia kwenye kiti. Naambia mzee ameanguka mmoja. Saa 9 usiku mwingine ameanguka. Mzee wameondoka wameenda kwa mchawi mmoja Sengerema. Na huyo mchawi ameambiaje atawashughulikia.
Huyo mchawi akiwa tayari amepokea pesa naye anaondoka. Sasa hiyo hiyo unasikia simu, mzee ameshaondoka, mchawi ameshakufa. Jamaa yetu wameenda Tanga. Nasema wanaenda nao wapi? Dodoma. Basi hawatafika. Unasikia Chalinze amefia kwenye gari. Ngoja nikwambie, kama kuna mbaya anakutafuta, anazunguka kwenye mji, anatembea kwenye anga, anakuja kama bundi, anakuja kama mbwa. Wanaotembea kwenye hii asili ya kipepo ya kiroho hawatakuweza tena. Piga kelele, sema amen. Sema kwa sauti, hawataniweza. Mpaka wanauliza wewe ni nani? Haleluya. Wewe ni nani? Mtu mmoja kule Kongo, nilikuwa sijakumalizia ile story ya yule mama wa Kenya. Baadaye zile gari zikaletwa na yule mama akarudishiwa gari. Lile deni lilikuwa la benki KCB alikuwa ameshindwa kulilipa. Kwa hiyo benki imeshakuwa na kesi na huyu mama. Mwanae aliyejua mtoto mama amekopa alimchukia mama yake kwa sababu yule mtoto naye alikuwa anahusika kumsaidia huyu mama. Sasa biashara imekufa. Yule mtoto siku hiyo hiyo akampigia mama simu. Akamwambia mama, ule mkopo wako nimeulipa wote, udaiwi tena. Na mimi nataka nikwambie hivi, hata kama kuna maadui walijipanga kwa miaka 20 nyuma na leo unateseka kwa miaka 20, wanangojea sasa ni kukuzika, wewe ndio utawazika watu. Wao ndio watakimbia kwenye kaburi haraka, wao ndio wataingia kwenye mapigo haraka. Piga kelele na mimi sema amen. Ngoja nikwambie, mimi sizungumzii kuhusu binadamu kufa, nampenda kila binadamu, lakini sio wote wanaitwa binadamu unaowaona. Mnanisikia watu wa Mungu eh? Sio ninyi mnajua tu kila binadamu, oh, binadamu mpende jirani yako, sio wengine ni jirani. Mnanisikia nyote watu? Haleluya. Nikiwa nyumbani kwangu Arusha miaka ya nyuma, kuna mtu alikuwa anatembea juu ya bati, mimi nikiwa sipo. Mama anasema kila siku, wewe baba, mbona ukisafiri hawa jamaa hawaji? Ukisafiri wanakuja, lakini ukirudi nyumbani wanakuja hawa watu ndio wanakanyaga hii bati ukiwa unasafiri. Nikawaambia mama, nyinyi kwa sababu ya mapokeo ya mahubiri kila siku mnajaziwa madhabahuni mahofu hofu tu. Mahofu haya. Mungu we. Naambia sasa kuwa jasiri. Sasa tu jasiri namna gani? Unajua kunaweza kufika mahali ukawa mwathirika wa maneno ya watu wanayosema. Si ndio eh? Ndivyo inavyokuwaga. Kwa hiyo nikamwambia Mungu, asante Mungu kwa sababu unamleta huyo mtu anayepita hapa na aje haraka, asichelewe. Hiyo wiki nikiwa nyumbani saa 2 nikaona mguu umekanyaga juu ya bati. Pu, pu. Mama na watoto wakaniangalia, wakajua leo ni zamu yangu. Na mimi nikajipanga kama ni zamu yangu na nini ndio nimetaka, wacha tukutane na huyo anayekuja juu ya nyumba yangu. Alipofika pale kwenye wima wa living room pale kwenye chumba cha kukaa, hakutembea tena. Mama anataka kusema kwa jina la Yesu ushindwe. Kaambia mama, maombi gani haya? Tulia kimya. Viumbe kama hivi haina hata sababu ya kukemea haraka. Mama kaniangalia akajua nimeacha imani, sina Mungu. Nikamwambia we bwana, tafadhali mimi ndo mwenye nyumba, usiende tena, tafadhali leo ingia na kuruhusu ingie ndani ya nyumba yangu. Mama akasema unasemaje? Nikamwambia mwache adui yako aingie. Mlangoni nikasikia sauti ya nyau. Nikafungua mlango nikakuta ni kweli nyau. Akaambia tu nyau, nikamwambia nyau karibu. Nikafungua mlango nikamwambia ingia ndani. Akaingia. Nikachukua maziwa nilionayo nikaweka kwenye kisahani nikamwambia kunywa tafadhali. Akamwangalia mke wangu nyau, nikamwambia achana na yule mama anajua kukemea sana. Wewe kunywa maji. Kunywa maziwa. Amekunywa maziwa amemaliza akasema nyau nyingine. Mimi naelewa kama anasema neno asante. Nikamwambia basi nenda urudi siku nyingine. Akaondoka. Saa 2:30 kasabia saa 3 mtoto nenda kafunge geti nje kule. Wanakutana na yule nyau mlangoni amelala amekufa. Wanarudi kunipigia kelele, dadi kadi njoo. Naenda kuangalia, sukuma nyau amekufa. Sukuma nyau hayupo. Nikamtoa, kamweka kwenye pipa nje. Asubuhi kilio nakisikia nyuma ya nyumba. Nani? Jirani yetu hapo nyuma amekufiwa. Nakuja kuuliza nani?
Ananiambia jamaa mmoja, bwana tunashukuru Mungu, saa 2:30 usiku jamaa kafia kitandani hapa. Nani? Yule mzee mchawi mjui huyu jirani hapa. Ala, kumbe ni mchawi. Nikaenda kamwangalia nyau wangu aliyekula maziwa. Nikajua kumbe maziwa tu, hata sihangaiki na jina la Yesu, kunywa tu uende. Biblia inasema mtakuwa mmewapalia makaa ya moto kichwani. Yaani unamaliza kabla hujataja jina la Yesu. Sema amen, amen. Natamani Mungu akupe neema ya kujua wewe ni nani. Sema mimi ni mrithi pamoja na Waisraeli. Ongeza sauti. Jamani, dakika zangu zimeisha, naomba nirudi kwenye Waefeso kule nimalizie kusoma ile andiko niondoke niende kapumzike. 3. Nimeanza mstari wa 5, sasa twende mstari wa 6. Ya kwamba mataifa ni warithi pamoja nasi, sisi tulio Wayahudi, warithi. Hebu sema mimi ni mrithi. Sema pamoja na Waisraeli. Anaendelea sema na wa mwili mmoja. Hebu sema na wa mwili mmoja. Na washiriki pamoja nasi wa ahadi. Hivi mnajielewa nyewe watu nyie? Hivi mnafahamu kuwa washiriki pamoja na Waisraeli? Hivi mnaona Trump na Israeli na Marekani wanavyojishirikisha paka kwa kujionyesha wazi bila unafiki? Sisi na Waisraeli ni kitu kimoja. Marekani inazidi kustawi. Tunaenda sawa watu wa Mungu? Hebu sema amen, amen. Biblia inasema na washiriki pamoja nasi wa ahadi ile. Ile waliopewa kina Abrahamu iliyo katika Kristo Yesu kwa ajili ya Injili. Sasa wewe unaipokea kwa Injili. Nasema hivi, Injili hiyo ambayo nalifanywa mhudumu wake, ambaye na mimi nakuhubiria leo. Sema amen. Hebu soma sura ya pili. Fungua sura ya pili mstari wa 11. Waefeso 2:11. Kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mnaonisikiliza, mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mnaoitwa wasiotahiriwa na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yani Waisraeli, yani torati ya mwilini iliyofanywa kwa mikono. Waisraeli walikuwa wanawaita ninyi hivyo, kwamba zamani zile huko kabla hujamjua Yesu mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli zamani, wageni wasio na maagano ya ahadi ile. Zamani mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Mwambie mwenzako ni zamani. Sijui kama mnaenda sawa. Hebu piga kelele, sema hiyo ni zamani. Mstari wa 13 anasema lakini sasa, 13, lakini sasa katika Kristo Yesu ninyi mliokuwa hapo mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu ya Kristo. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Ninyi mliokuwa hapo zamani zamani, lakini sasa I say, hebu jikubali. Naomba jikubali. Eka mkono kifuani, sema kwa damu ya Yesu, mimi na nyumba yangu hatutaonewa duniani. Hakuna atakayesimama mbele yangu akashindana na mimi. Kiumbe chochote cha rohoni chenye kuvaa mwili kitakufa kabla. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu hawataniweza tena. Sema kwa sauti, hawataniweza tena. Tena wasijaribu. Hawataishi duniani. Amen. Hili tangazo nalichukua naliweka juu ya nyumba, naliweka barabarani, hilo unalotamka, naliweka katika gari yako, naliweka kwenye biashara yako, naliweka juu ya watoto wako. Yoyote atakayejaribu kuinuka kinyume na wewe, hili tangazo liende likashindana naye, likapambana na yeye. Yule yoyote anayekubeba jina lako analipeleka kwa watu wa kusema vibaya, kwa kuharibu ndoa yako na watoto wako, kuanzia leo amejitangazia yeye mwenyewe, mwili wake anaovaa duniani hautaishi tena. Hello? Sema amen. Piga kelele, sema amina. Amina. Biblia inasema 15, naye akisha kuondoa ule uadui katika mwili wake, ndiyo sheria amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili, Mwisraeli na mimi na wewe, kuwa mtu mpya mmoja ndani nafsi yake, akafanya amani, akawapatanisha wote wawili na Mungu, Myahudi na mataifa. Wewe na mimi tukapatanishwa katika mwili mmoja wa Yesu kwa njia ya msalaba, akiisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba, akaja akahubiri amani kwetu, Akahubiri amani kwenu ninyi mliokuwa mbali hapo zamani. Akahubiri amani, akahubiri mafanikio, akahubiri msamaha. Sema amen, amen. Na amani kwao waliokuwa karibu, yani Wayahudi. Kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba, Myahudi na mataifa, sisi sote. Sasa sitaki kumwona Myahudi anafanikiwa, wewe unasota. Maandiko yako haya. Haleluya. Sema amen, amen. Hii ni tafsiri yako. Namalizia hivi. Nikubalie Luka 18. Si mko na mimi hapa dakika hii? Naomba nimalizie hapa. 18:31. Pasaka inakaribia, si ndio? Tunaenda sawa? Angalia liandiko vizuri, lishike kwa akili iliyokuwa timamu. 31. Akawachukua wale thenashara, yani wanafunzi 12, akawaambia, tazameni tunapanda kwenda Yerusalemu, na mambo yote yatatimizwa. Sema amen. Mwana wa Adamu aliyoandikiwa na manabii. Unasikia hiyo lugha? Kwa kuwa atatiwa mikononi mwa mataifa. Unanisikia hiyo lugha? Atafanyiwa dhihaka, atatendwa jeuri na kutemewa mate, nao watampiga mijeledi wa mataifa hao, kisha watamuua wa mataifa hao. Mnanisikia nyewe wa Kristo? Na siku ya tatu atafufuka. Hawa wa mataifa hawa hawana shukurani hawa Wayahudi. Yaani Yesu anatusaidia kweli kutuonyesha kitu. Wayahudi wanajua ninyi, Mungu anajua ninyi hamna sadaka nyinyi ya ukombozi. Ninyi hamwezi kupata damu iliyo bora. Hii story ni ya Pasaka. Wayahudi wanatakiwa wakachinje ndama ya dhambi. Wameacha kutafuta ndama, wakamtaka Yesu. Walipompata wakatafuta kosa, hawakuona, wakakuta hana kosa. Ikafika mahali Yesu akajisema, mtamwona ameketi mwana wa Adamu kwenye mkono wa kuume wa Mungu. Kuhani akakasirika, akatoa koti, akatupa, akasema, tunahitaji ushahidi gani mwingine? Mmemsikia mwenyewe. Amekufuru, anastahili kufa. Wakamchukua, wakamleta kwa Wasukuma. Leo kuna Msukuma anasema Myahudi ndio kamtesa Yesu. Yaani wewe unakataa dhabihu tumekuletea. Usiyejua sadaka ya dhambi nzuri ni ipi. Maana mlikuwa hamna Mungu duniani, hamna maagano ninyi, mlitengwa na maagano ya Mungu. Sasa tumekuleteeni agano hili, huyu hapa. Na ninyi mkampiga mijeledi, mkamtemea mate, mkamfanyia kila mnavyoweza ili afe. Mlipomaliza ile damu yake ikamwagika juu yetu. Mmepata msamaha kwa sababu Wayahudi wamewaletea ninyi Yesu. Leo kuna mtu anakuambia Wayahudi, Wayahudi. Kwanza Wayahudi hawakuhusika kumu, wamekuletea wewe. Alafu wewe unakataa. Pokea dhabihu maana ulikuwa huna. Sema amen, amen. Yesu anaonyesha jinsi ambavyo ni kwa namna gani wa mataifa wamepelekewa dhabihu waliokuwa hawana, ili muingie na ninyi kwenye agano. Leo umeingia kwenye agano, alafu mnawaona Wayahudi wabaya. Baraka za Wayahudi ninyi tayari mmeshapewa, huyu hapa. Tazameni tunapanda kwenda Yerusalemu, na mwana wa Adamu atatimiziwa yote yaliyoandikiwa na manabii, kwa maana atatiwa mikononi. Geuke jirani yako mwambie ni wewe unapewa. Kuna watu hawataki wapewe Yesu, wanataka wapewe Baraba. Nani anataka Baraba afe hapa? Msio waongo. Nani anataka Yesu afe? Nyanyua mkono juu. Si unaona hamtaki. Hamtaki Baraba? Pilato anauliza, nimfungue nani? Baraba au Yeshua bin Hashem? Wayahudi wakasema, fungue Baraba.
Yesu. Wewe ungesema nani? Muulize jirani yako, mwambie wewe ungechagua nani? Nani angechagua Baraba? Damu ya mwizi ije nyumbani kwako. Damu ya muuaji. Hebu mwambie mwenzako Baraba achiwe. Piga kelele, sema Baraba achiwe huru. Tafsiri yake manake wewe ndio unajitangazia kuachiliwa. Yesu anaingia kwenye hukumu yako, wewe unajitangazia nini? Sasa wewe hutaki kuona hiyo, unataka kuona tofauti. Baraba mfungueni, ni wewe unafunguliwa. Dhambi zako zinahama, zinaingia kwake. Na kila kosa lako linahamia kwake, ili wewe uingie kwenye maagano. Kunyweni, hiki ni kikombe changu cha agano. Wewe unakataa hiyo damu takatifu ya ukombozi wako na watoto wako. Unakaa unaimba, wakamkataa Yesu, wakamtaka Baraba. Baraba ni nini? Neno Baraba ni mwana wa baba. Neno Baraba, mwana wa baba. Mimi ndio mkosefu, nilishaingia kwenye hatia, lakini baba akamtuma mwanaye mkubwa. Sema amen. Yeshua ni mwana wa pekee, akamtoa kwa ajili yangu, akakubali kufa wewe uokolewe. Baraba alipoachiwa, nani anaweza akakwambia Baraba alikufa? Nyanyua mkono. Alifia wapi? Niulize swali, alikamatwa wapi? Nani aliona alikamatwa mahali Baraba tena? Mwana akikuweka huru, malizia mwenyewe, nimewekwa huru, niko huru. Piga kelele, sema huru. Baraba haikuonekana historia alifia wapi, na hakuna mtu yoyote atakaye kujua mahali utakapofia, kwa sababu wanaokujua wote watakufa, wewe utabaki. Piga kelele, sema wale niliosoma nao wataisha wote, na niliokomaa nao. Yaani mtu umekaa naye kijijini kule, umesoma wote primary, sekondari, akuzike. Sisi kuna huyo mtu mimi lazima aondoke, mimi nitabaki, nitawazika. Baraba akabaki. Piga kelele, sema amen, amen. Nyosha mkono namna hii, sema Bwana Yesu, napokea vipawa vya damu yako, vya mamlaka na uwezo na ushindi na nguvu katika kuwapiga adui zangu. Hawatainuka mbele yangu. Nimewashinda kwa damu yako, nami nimepokea nguvu zako za kufanya na kutenda jambo lolote duniani na likafanikiwa. Napokea vipawa vya damu vilivyotoka katika mwili wako na katika mwili wako vipawa vya utendaji na katika kutekeleza kila jukumu langu la maisha nikiwa duniani hapa kwenye mwili wangu huu huu, sitateswa tena, sitaonewa na mtu tena, na njia ya mateso mbele yangu wataingia wao. Natangaza kuanzia leo, kwa damu ya Yesu nimekombolewa, mimi na nyumba yangu, mimi na uzao wangu, kila kizazi changu hakitapitia majaribu, hakitaingia kwenye moto, hatutapita kwenye maji mengi, wala bonde la uvuli wa mauti halitaingia mbele ya nyumba yangu. Nimefuta historia yote ya majaribu na taabu, nimefuta kila tabia za asili ya dhambi na mauti, hazitaishi kwenye lango langu. Nyumba yangu imekombolewa, nina uhakika na nina amani katika Kristo Yesu. Mimi ni mshindi na zaidi ya kushinda. Amen. Piga makofi mazuri kwa Yesu. Pia hata wewe uliyeko hapa, mahali fulani ulifikia unatamani kifo. Mahali ulipofikia hapo ulikitafuta hata kifo ukikiona. Ni kwa sababu kuna watu walikusukumia nguvu ya kutaka mauti yako ifike. Na mimi nataka nikwambie hivi, wewe uliyekaa katika hilo jaribu mpaka unaona ni aheri ningelikufa, kwa nini napitia haya? Kama vile Mungu amenyamaza, kama vile Mungu anioni, kama vile majibu hayapo kwangu. Wengine ndio wanajibiwa, mimi sijibiwi. Wacha nikwambie this, Leo utalala vizuri kitandani mwako. Mzigo uliokuwa umebeba ndani ya fahamu zako, nafsi yako imelemewa kiwango kikubwa, hautauona huo mzigo tena ukitoka hapa. Hautaliona hilo jaribu mbele yako tena. Hata utawatafuta waliokuwa wanakufuatilia, hautawaona tena. Kifo, nimeona roho ya mauti ilikuwa ndani ya mji inayokutafuta, utaiona hiyo mauti. Na nisikia watu wa Mungu, nakwambia hautaiona hiyo roho ndani ya nyumba yako, juu ya watoto wako, katika nyumba yako na watoto wako, hawataiona hiyo hali, haitapita hapo. Kile kitendo cha wewe kuliona kaburi mahali, hutaliona hilo kaburi, na huyo aliyekuwa anangojewa kifo hatakufa sahihi. Piga kelele, sema amen. Wow, nasikia amani moyoni, nasikia amani. Kuna mtu amepata hasara kwa ajili yako, wanaenda kuingia, kwa nini haijatokea? Wataulizana kwa nini haijampata? Kuna kwa kitu gani hapa kimepitika? Nani amemsaidia hapa? Wacha nikwambie hivi, hili ndilo tangazo lililokuwepo juu yako leo. Maadui zako hautawaona. Haleluya. Sema amen. Cha ajabu ni hichi, mimi naongeaga madhabahuni kabla hata sijaomba. Kabla hata sijaomba. Kwa kukuambia tu sema, sema, sema hivi, unaitikia. Jibu linatokea hapo. Ulimwengu wako unabarikia pale unapoitikia. Nyanyua kinywa, sema kuanzia leo mji wangu ni mji wa furaha, na mikono yangu itafanya kazi na kutawala. Malango 12 ya Yakobo, mitatu kaskazini, mitatu kusini, mitatu mashariki, mitatu magharibi, usiku na mchana, majira ya asubuhi na majira ya jioni. Baraka za Abraham na Isaka na Yakobo zitanipata na kunifata kila mahali nitakapokanyaga. Mafuta yake ya Roho Mtakatifu yako juu yangu, yako kwa watoto wangu, yako kwenye kazi yangu. Ongeza sauti, sema mimi ni mshindi na zaidi ya kushinda. Sema nayaweza mambo. Hebu inamisha kichwa, inamisha kichwa, tafakari wema wake, uzuri wake. Ni wewe aliyekuita akakuambatanisha na baraka za Abraham, akakukutanisha katika mwili wake, akakufanya kuwa mtu mmoja na Waisraeli wengine duniani. Hautaingia kwenye jaribu hilo tena la dunia. Israeli atawaswaga maadui popote walipo, na ndivyo na wewe adui zako watakapofuatiliwa kila mahali. Hawatawachwa wakapata usingizi, na kila mahali pa kujificha kwao Mungu atawatembelea huko na kuangamiza. Natangaza hizi baraka, yule baba mwenye huzuni, yule mama mwenye dhiki, na tangu leo hutaona hiyo dhiki katika jina la Yesu. Hebu simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Chukua dakika moja, zungumza maneno mawili matatu ya kuomba. Kuna maneno ya kuzungumza, kuna lugha ya kuzungumza. Hebu sema asante Yesu. Ongeza lugha nyingine, sema asante kwa kunifanyia. Weka sawa sawa, sema umenitendea mambo makubwa. Sema ninashangazwa vile ulivyo upande wangu, na maadui zangu sitawaona tena. Sema kwa sauti, sitawaona tena. Wewe ulikuja kwangu ukaniokoa, ukanichukua, ukanifanya mwanao. Hakuna wa kuniondoa katika baraka yangu. Katika jina lako Yesu, kwa jina lako Yesu, kwa jina lako Yesu, katika jina lako Yesu. Thank you Father. Karabasoi mishkate karamoi. Nashukuru Mungu kwa ajili yako. Utatoka hapa na kicheko katika jina la Yesu. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Shangilia Yesu, haleluya.